Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kipindi ambacho nilikipitia wakati niko Ken Gold, tulifanya vizuri kwa njia moja ama nyingine, na kile ambacho tumekipata ndio Mwenyezi Mungu ametuandikia. Kwa hiyo tupo katika mapambano mapya, maingizo mapya, kujitahidi kumshawishi mwalimu ili kuwa katika kikosi cha kwanza na kuzidi kufanya vizuri, kwa sababu timu ina mahitaji makubwa kuliko ambayo tunao sisi wachezaji. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze kwanza mahitaji ya timu ambayo wanahitaji, afu baada ya hapo tutatekeleza mahitaji yetu binafsi.
Pengine kwenye kile ambacho ulikionyesha kwa msimu uliopita, pengine watu wengi walitamani ama walitarajia kuona jina la Bwenzi linatajwa na vilabu vikubwa labda hapa nchini, Simba, Yanga, Azam, pengine kuhitaji huduma yako. Kulikuwa na hizo dalili kabla ya kujiunga na Mashujaa?
Muda na wakati ndio ambao utakaosema kwa nahitajika kwenda wapi. Muda huu na wakati huu nimehitajika kuja Mashujaa. Kwa hiyo pale ambapo nimeitwa nimefika kwa wakati. Hizo nyingine siwezi kuzisemea kwa chochote. Tuangalie muda na wakati utakapofika, na kama tukiwa na kiwango kizuri zaidi ya kile au zaidi ya pale ambapo tulipokuwa. Kila sehemu ina imani muda na wakati Mwenyezi Mungu anaopanga ndio unaweza kuwa katika sehemu husika na sahihi juu yako.
Lakini inawezekana simu ziliita, ila sio kwa ukubwa huo.
Sina jibu la kujibu kwenye hilo.
Kipi ambacho umewaandalia wana Mashujaa kwenye msimu huu, kwa sababu nafasi ambayo walimaliza kwenye msimu uliopita inawezekana si ile ambayo waliplani mwanzo wa msimu. Upo, nguvu yako iko pale, unawaahidi nini?
Plani za timu ni kubwa kama nilivyozungumza mwanzo. Timu ina plani zao na ndio maana zikasajili watu wengi tukiwemo sisi moja wapo. Kwa kwanza ni kutimiza plani ya timu inahitaji nini kwa wakati huo na muda huo. Baada ya hapo ni kutimiza mahitaji yako. Mimi naamini mahitaji ya timu ni makubwa na tunawaahidi wana Kigoma na timu pia kama maingizo mapya tutafanya vizuri na kujitahidi kushika katika kile ambacho kikubwa ambacho mwanzo walikuwa nacho na kukiongezea zaidi ya pale.
Msimu uliopita ulipata nafasi ya kuingia kwenye score sheet kwa maana ya kupata nafasi ya kufunga dhidi ya timu kubwa ikiwemo Yanga. Kuelekea msimu huu pengine umejipanga kwa namna gani kuona Bwenzi pia anapia kwenye score sheet kwenye baadhi ya mechi kubwa dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam na mechi nyingine kubwa za ushindani?
Kwenye mpira kuna dakika 90 na kila dakika moja inamuingizia mtu faida kubwa sana.
Sahihi.
Mimi nyakati yote ambayo nitakaipata katika mpira, sio kwenye hizo timu ambazo umezisema tu. Mimi kila muda ambao nitakapokuwepo uwanjani ni muda ambao natakiwa kufanya vitu vizuri, kwa sababu kuna maisha yangu baada ya kutoka katika timu nyingine. Kwa hiyo natakiwa kutengeneza maisha yangu kila dakika ambayo nitakapo uwanjani. Kwa hiyo tusizungumze sana, tuache ligi ianze na tuwe katika moja ya watu ambao wanahitajika katika kikosi cha mwalimu kutimiza mahitaji ya timu na kutimiza mahitaji yetu binafsi ili kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nawaahidi wana Kigoma vitu vizuri tu, tumuombe tu Mwenyezi Mungu atujalie uhai na sehemu nzuri ya kufika ili kuelekea kufanya vizuri katika msimu huu mpya. Hayo tu, hakuna kingine kipya.
Mwisho kabisa, malengo ya klabu yanajulikana na umeyaeleza hapo. Malengo yako binafsi kwenye kile ambacho ulimaliza nacho msimu uliopita na hiki ambacho watu wanakisubiri kwako binafsi, malengo yako ni yapi?
Mimi nahitaji kufanya vizuri zaidi ya pale, na ndio siku zote huaga namuomba Mwenyezi Mungu azidi kunishikia kwenye kile ambacho nilikionyesha mwaka huu, nizidi kukionyesha mwakani, kwa sababu ni bora kwangu mimi pamoja na familia yangu kutengeneza sehemu ya timu ili kuendelea kutajwa kama Selemani na kuwa katika sehemu ya maisha yangu pia, hicho ndo ambacho kikubwa. Kwa hiyo mimi naahidi kufanya vizuri zaidi ya vile mwanzo ambavyo nimefanya, kwa sababu kile ambacho nilikipitia mwanzo, taratibu, nyakati, kusikiza mwalimu ambacho anasema nini, na sasa hivi unasikia mwalimu anasema nini, kwa kuongeza juhudi binafsi kama wewe mchezaji na kujua kuwa unatakiwa kufanya nini katika soka lako. Cha mwalimu ni kidogo, kwa hiyo wewe ukiongeza kikubwa chako unaweza kupata kile zaidi ambacho kinaweza kuwa na faida kwako. Kwa hiyo mimi kwangu ni kujitoa na kuwa mmoja wa watu ambao watakuwa katika kikosi cha kwanza, kuisaidia timu na kujisaidia mimi mwenyewe katika maisha yangu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.